Ile kale nyangi ema.
Kuja tuende, kuja tuende. Twende twende.
Sasa unajua.
Mimi nakwambia Sereng'e nge, leo nimekuja na tujuane yangu.
Ah.
Salimia huyu mjinga.
Eh?
Bonjour.
Eh?
Eh? Huyu ndio tujuane yangu.
Okay.
Leta chai wewe.
Wewe chai hakuna.
Ngoja ngoja. Ngoja. Ngoja.
Tobia ataona leo miujiza.
Ai, unakalia. Hii wasichana wa Dandora kukua romantic kwao ni ngumu.
Sasa wewe Spleepy.
Eh?
Sasa chai chaiva.
Sasa chai hivyo na nimeleta
Sasa labda mkule maandazi ama chapati.
hiyo hoteli kwangu hivi kawaida ni leo tu labda emergency. But ni sawa.
Ati emergency.
Ati
Sasa kwanza nitaka kufanya hivi. Nataka nikimbilie gazeti. Si mtaenda pamoja.
sasa mimi kwa hiyo hoteli mimi ni customer.
Ndio mchuane vizuri.
Mimi ni customer ama mimi ni mfanyikazi?
Unajua tuchuane ni mchuane. Wacha nini kwerende. Fanya hivi eh. Wewe ni rafiki yangu Spleepy, wacha kuniangusha. Eh?
Unaniaibisha.
Hii na kuibisa.
Unaniaibisha.
Hii. Sasa fanya hivi eh. Chai haijaiva tutafanya namna gani? Tusaidiane aje?
Sasa ile siku yenye nakuja na nini?
Eh?
Siku ya mzungu chai imeiva leo, sasa mbona chai haijaiva?
Eh? Na leo umejaribu haki ya Mungu.
Uko na ujinga. Sasa itakuwaje?
Hapa sasa nani anakuanga bwana kwa nyumba? Sasa fanya hivi eh.
Eh.
Kura hii mtavuna njiani, mtakatana njiani. Wewe uniletee gazeti huko. Eh?
Eh.
Standard almost huyo nde ndongo. Huyo anauza hapa chini.
Eh. Sasa
Umwambie ni Sereng'e nge amekutuma. Na usigongwe.
sawa.
Usigongwe, sawa? Na uharakishe.
Close your eyes.
Wewe.
Yeah.
Ha.
Tuende gazeti sasa.
Eh?
Na uharakishe wewe. Pate chai imeiva.
Haki ya Mungu huyu jamaa siku hizi.
Ni baba. Chukua hii.
Sofia, Sofia utajionea miujiza. Oi, oi, oi. Ya sasa.
Wewe umefanya nimeachwa wewe.
Oh.
Umefanya nimeachwa.
At least umepata gazeti.
Unakuwa ujinga sana. Umefanya nimeachwa.
Acha nikuulize. Sasa hapa ndio nanikumbuza juzi tuliongea tu oh, watoto kuzaliwa ni wawili. Wewe uko na plani ya kuzaa wangapi?
Mimi as many as possible.
Eh. As many as possible.
Hakuna ati hata nimeona kwa hiyo gazeti ati watoto wazaliwa wawili. As many as possible.
Ah, watoto wenyewe unapaswa kuzaa wawili.
Wawili ni wewe.
Eh?
Unajua hii wimbo wasemanga mtoto si nguo utaomba mtu.
Mm. Eh. Aya.
Mtoto si nguo utaomba mtu mama.
Yeah. Sasa unaharibu talenti yako ya kuimba.
Yo.
Lakini kuna swali watu natamani kukuuliza.
Sema gani?
Unawezaje ku ama you are top in your game?
Wanasemanga the higher you go the cooler it becomes.
Kura.
Mimi nakwambia kuzaa watoto unafaa kuzaa.
Sasa
Mimi najua kuzaa ati uzae watoto wawili.
ni sijui serikali isema tuzae watoto wawili.
Hiyo ni ya serikali. Maisha ni una akuku danger mtu, akuku danger.
Akukutenja.
Iko nini?
Eh.
Zaa kama hobby.
Atukuzaa kama obi. Unajua wacha nikwambie. Kuna watu unasikia ule jamaa wa Turkana ako na watoto ngapi? 16.
Eh.
Huyu hata hakuna hacha, unajua hiyo hata hii.
Saidie sahani.
Eh, unataka sahani. Sasa ako na watoto 16.
Aja kuna watu wangapi? Aha.
Hapo nikwambie kuna wachezaji 11. Yaani wale watakuwa kwa kiwanja. Halafu kuna substitute watano. So hiyo timu inaweza kuenda Champions League wenye iko. Eh? Halafu unapata mwingine, kuna mwingine hapa karibu kwenda ndege Turai.
Eh.
Ako na watoto ngapi? 14.
14.
Kwake andaki kwa stage ati kutafuta gari, anaita gari kwake, ako na stage kwa nyumba.
Eh.
Yeah? Nakwambia siku hizi watu. Sasa nilikwambia wewe.
Mimi nakwambia mimi na support. Wewe unataka watu wazee wangapi?
Mimi at least watu wakuwe na balance.
Zaa watoto.
Watoto si wengi.
Hiyo ni hizo ni kura, hiyo ni kura. Unataka kwenda runoff.
Wewe.
Jaza squad. Ikienda kupanga hivi laini.
Eh, ndio ukisimama ukaanza na familia yako ikupigia tu unapita.
Ushapita wewe mwenyewe, eh?
Lakini nilikwambia.
Au kitu kingine? Kitu kingine unafaa uzae watoto wengi, ufai kutesa mtoto.
Yeah.
Hao watoto wanafaa kusaidiana kazi. Sasa imagine uko na mtoto mmoja, yeye ndiye anapika, yeye ndiye anaosha vyombo, yeye ndiye anaenda sijui kufanya kila kitu.
Yeah.
Za watoto wagawane kazi, kila mtu akishika kazi moja moja imeisha.
Yeah.
Shida ni kwa kuwalisha.
Yeah, hapo wenyewe kuna sita.
Mtu aende ajitafutie. Iko nini?
Sasa unapata familia mzima imekuja pangira hata viti yesi tosi.
Alafu unajua zamani akili walikuwa wanasemanga, unajua ukiwa na watoto wengi hiyo inaonyesha wewe ni tajiri.
Eh. Eh. Eh.
Hapana, hapana, hiyo nakataa, hiyo ni masikini.
Ukweli.
Unajua for example ukiwa na watoto wengi.
Ukiwa na hiyo kuwa na watu wengi ni kumaanisha you are very busy. Wewe ni mtu okay, si kwa kuleta watoto lakini wewe ni mtu uko busy na hii maisha.
Iko busy na hii maisha. Lakini hapo naona unakosea. Juu nilikwambia ukikuwa na watoto wengi ukienda kumwambia tuseme for example shule. Sasa hivi penye laptop usiku. Unaambiwa tafadhali fungua yako.
Hiyo ni poa.
Hao watu ni wengi.
Hata kwa sababu kwa laptop uko na Zetech College yako hiyo.
Wewe wenye unaongea wewe.
Uko na Cyber Cafe. Uko na ICT Center.
Yaani familia yako peke yake ndio Uhuru aliangalia akasema Uwezo Fund. Kwambia wewe.
Uko na hiyo ni timu kaa tano za Uwezo Fund. Hizo ni mamilioni mingi sana.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia, afadhali ukuwe na bibi wengi kuliko watoto wengi.
Hapo sasa ndio uko na ujinga.
Ujinga gani?
Hapo ndio ujinga yako imeingilia. Hao watoto wenye nasema wanazaa watoto wengi.
Akukutenga style.
Bibi ni mmoja, anazaa watoto 24. Jana wasichana wa siku hizi ati wanasema ati watoto wawili. 24.
Watoto 24.
Mama mmoja.
Kama huyu.
Unajua kwa nini nasema isikuwe mama wengi? Ati kila mama analeta bibi, kila mama analeta bibi. Sasa uko kwa nyumba na cocktail. Uko na mtoto mweupe, uko na mtoto mjinga, huyu mama mwingine.
Cocktail. Kabla sijaendelea, hii sura yako ni cocktail.
Ai, mimi ni mzungu. Unakumbuka ule mzungu wa jana?
Mzungu mzungu kitu gani? Ungezaliwa mzungu, wewe ungekuwa umeibia watu sana.
Nani? Sasa unipatie chai sasa. Tuangalie chai.
Sasa wacha niangalie kama usuto kamesika nini? Sasa nilikuwa nakwambia Spleepy.
Ndio maana nilikuwa nasema, niliona ameandika Mombasa. Niletee hiyo chai hapa. Mimi ndio kunywa hapa.
Kuna siku hizi uko na kelele na ukichomwa hapa na stop zika.
Leo. Sina kelele. Wewe labda unichome.
Aja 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 aja. Ui. Ai. Wewe.
Chomwa. Mimi nilikwambia ufanye kazi ya wamama.
Kuna tabia sasa nilikuwa
Leta hiyo nini?
Nini? Uko unataka sahani?
Hiyo sahani yangu.
Na sasa kwenye umewekelea miguu sasa utawekelea sahani kwa wapi? Ye? Sasa nilikuwa nakwambia.
Unajua nimeona huko kuna joto. Leta gazeti.
Unajua? Wewe kuna nini? Afadhali hata ungezaliwa kiamba at least ng'ombe zipatiwe zikule.
Nini? Wewe unajua lazima hii Bangla ikuwe mahali penye unaweza leta tourists. Ni kama vile Mombasa walisema tourists wanakuja kwa sababu ya chakula. Tourist attraction chakula.
Sasa wacha nikuulize, ni chakula.
Na unajua hii Mombasa hii inaitwaje? Haitwi mandazi, inaitwa mahamri.
Mahamri. Sasa hivyo ni
Inaamuru tumbo, eh?
unajua nilitaka kufungua ka branch ka Bangira huko Mombasa.
Ndio ikuwe tourist attraction. Huyo gavana wa Mombasa amefikiria. Sasa yenye Kabogo anafikiria huu wa Kiambu anafikiria kutax watu wenye wamekufa, yeye anafikiria chakula ikuwe tourist attraction. That is so nice.
Laki.
Actually, Kiambu inafaa ifuate hiyo kitu. Pia Kiambu ikuwe na tourist attraction ya chakula. For example, mzungu anakuja tourist attraction ni njahe.
Njahi.
Mzungu anakula akienjoy.
Hapa hii ingine chakula hii mna tuanga tuanga.
Mokimo.
Moko sinyuta.
Mzungu anakula njahe. This is very nice. I like it. This is a tourist.
Na wacha.
Saa shida ni mzungu atakaa hapo dakika 15 usikie, "Give me tissue paper. This njahe is riding me."
Lakini pia hata Kisii wanaweza kukuja.
Gani hiyo?
Unajua kuna likuneni ya kabachi. Hiyo naijua.
Hiyo nini?
Likuneni ya kabachi kuna maandegere. Kuna ile chakula wewe hujai kukula. Kwanza kama mtu kama wewe ukipatiwa maandegere utakuwa mkubwa sana.
Rich go kama kaneke ni nini?
Hiyo sasa ni chakula kingine cha kienyeji. Ile watu wafupi kama wewe wanapatiwa at least, kama bibi ni mrefu kuliko wewe utakuwa mrefu. Sijasema jina yako, nasema for example. Sijasema wewe ni mfupi. Sijakataa, lakini ni example nimekupatia.
Unajua hiyo ndo madhara yenye mmekuwa naye si kwangu peke yake mpaka kwa Sang.
Jewe, jewe, jewe. Anapaswa kuja afanye nini?
Mpaka tangu Ruto aende Hague amekuja mara ngapi?
Ni?
Amekuja mara tano.
Ni?
Sijui mara tano.
Ni?
Sang hajai kuja. Yaani hakuna mtu akulipia Sang fare.
Anya sio vizuri. Huyo jamaa anapaswa arudi nyumbani.
Ile hata tufanye ile ingine ilikuwanga Kenyans for Kenyans.
Kenya ni sibosani.
Ikwe Kenyans for Sang.
Yenyewe.
Tumtumie fare at least hata yeye akuje.
Sasa tu Yesu. Hebu kula haraka haraka na naenda kukuharibia chini. Huyo msichana anajua kwenye anakaa.
Nani?
Na ulifanya hivyo ukasahau Sofia na kuona sauli yako.
Churus! Hata Sofia anajua huyo msichana yes back.